Tunaelewana jameni? So mimi nimesema hivi, sasa tumetoa pesa ya serikali bilioni 2,600,000 tuungane. Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana, na bado mimi napanga tu kazi, si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto akiwa na baadhi ya mawaziri wake pamoja na wabunge, hapo jana alianza ziara zake za kisiasa pamoja na kufanya maendeleo kule Western. Na hapo jana alianza maeneo ya Bungoma na siku ya leo amezuru maeneo bunge kadhaa pale Kakamega. Lakini mtazamaji wangu, kwa ground mambo ni tofauti. Siku ya leo mbunge wa Mumias East Mheshimiwa Peter Salasya amepata nafasi ya kumwambia William Samoei Ruto vile ambavyo mambo yalivyo pale ground. Inaonekana wale advisors wake hawajakuwa wakimpea ripoti kamili vile ambavyo wananchi wanazungumza kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kuhusiana na haya mambo ya SHA ambayo bado serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuwasisitizia wananchi waendelee kujisajili, ilhali wananchi wameshuhudia kwamba haifanyi kazi kikamilifu kama vile ambavyo walikuwa wanatarajia, na hata ingekuwa ni bora warudie tu ile NHIF ya hapo awali, kwa sababu haikuwa na changamoto kama hii SHA ambayo inashuhudiwa sasa hivi. Na Peter Salasya, mtazamaji wangu, amekuwa na ujasiri wa kumwambia William Samoei Ruto face to face, hajaweza kumwogopa. Amemwambia kwamba mambo ya SHA haifanyi kazi. Kwa hivyo wale wa advisors wake wamwambie ukweli vile mambo yalivyo pale ground. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Peter Salasya, alafu tutaendelea.
Like public and whatever, lakini huko hapa mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe, kwa sababu Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi, wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and save this nation, but kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya, and that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais. Mimi nataka Rais, leo siku ya leo kuna hapa, asante sana, tuko hapa na wakulima wako hapa, tuko hapa na walimu. Mwalimu anaishi hapa ushago, mwalimu anakatwa pesa ya affordable housing. Huyo mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza Rais, ukikatwa huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haijaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya, lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF. Bwana Rais, mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka uingie term ingine, lakini nataka ulize payslip ya mkulima ya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Peter Salasya, huo ndio ujumbe ambao alimwambia William Samoei Ruto siku ya leo, na ni viongozi wachache ambao wanaweza kusimama mbele ya William Samoei Ruto na kumwambia kama vile ambavyo Peter Salasya amesimama siku ya leo na kuzungumza mbele ya Rais William Samoei Ruto. Kwa upande mwingine, siku ya leo pia William Samoei Ruto ameendelea na zile ahadi zake za kawaida, ahadi za barabara, ahadi za shule, ahadi za stima. Hayo ndio mambo ya kawaida ambayo ameendelea kuahidi watu wa Kakamega siku ya leo. Nataka nikupe fursa pia mtazamaji uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto.
Tuko katika broad based government yenye inajumuisha Wakenya wote. Tunaelewana jameni?
So mimi nimesema hivi, sasa tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 na laki 6 tuunganishe watu wa Kakamega 33,000 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo program mimi naanzisha kesho hapo Shinyalu, na itasambaa kila mahali hii Kakamega yote. Tutaketi chini na hawa wabunge, huyu mbuyu anajua, tumekubaliana mahali yeye ndiye atasema kijiji fulani haikuna stima, kijiji fulani haijafikiwa stima, kijiji fulani bado iko giza, ndio tushughulike na mambo ya kusambaza stima hapa Kakamega. Ama mnasemaje watu wa Msanda? Si namna hiyo? Maneno hiyo ingine ya kilimo, maneno ile ingine ya kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wanapata matibabu. Nyinyi, mimi nataka niwaulize, sasa tuko na taratibu ambayo itawezesha kila mwananchi wa Kenya apate matibabu bila ya kulipishwa pesa. Kazi yako wewe mtu ya Msanda hapa ni kujisajili pale kwa SHA, wewe ujiandikishe. Kama hauna pesa ya kulipa, serikali ya Kenya tutakulipia. Yule mwenye ako na uwezo atalipa kulingana na uwezo yake. Sisi tunalipwa pesa mingi, ndio tutalipa zaidi. Ama huyu mjumbe wenu huyu sasa analipishwa 27,000 kila mwezi. Ndio mama mboga hapa yeye asilipishwe, huyu mjumbe awe amemlipia, na bodaboda pia awe amelipiwa. Kwani wewe usiwezi kusahau maneno ya bodaboda? Anyway, tumekubaliana jameni. So mujisajili. Wangapi kwanza wamejiandikisha kwa hii mkutano? Mmejiandikisha? Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Mko rada. Lakini mimi naona kuna watu wengine hawajajiandikisha. Mnangojea nani? Ati network? Network ilikuwa imesumbua. Oh. Okay, nitapangana na hiyo watu niwaambie wawasaidie. Tuko pamoja. Na ile kazi ingine yote, mambo ya masoko, nishakubaliana na huyu muungwana, tutajenga soko ingine 13 hapa Kakamega. Tutahakikisha kwamba Kakamega isibaki nyuma, na tumekubaliana tunashirikiana pamoja. Huyu mjumbe wenu pia kuna college tulianzisha hapa, si ndio? Ya TVET. Nimekubaliana na yeye, napeleka mambo yake bunge, mambo ya TVET napeleka bunge. Ikipitishwa mwisho wa mwezi huu, na kuja kuwajengea hostels katika hapa. Huyu ananiambia 500 kala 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 kala. Sasa ama namna gani? Tuko pamoja? Mtamshikilia huyu mbuyu? Tutatembea pamoja? Tushirikiane, tufanye kazi hiyo yenu, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuweke TTI, tufanye SHA, tuendelee na hiyo ingine pamoja. Na ndio mimi nawaambia tumekubaliana ya kwamba sisi wote sasa hakuna mambo ya ubaguzi tena. Sisi wote tuko katika broad based government. Si Oparanya ndio huyu? Huyu Oparanya ile kazi anafanya ni ya muhimu sana. Huyu Oparanya wakati amechukua usukani pale kwa cooperative, KCC ilikuwa inapokea maziwa 120,000. Leo amefikisha 380,000. Simumpigie makofi. Na sasa nimemwambia apange mambo ya kahawa. Hii watu yetu ya kona hii yote tuungane, tuzalishe mambo ya kahawa, tuzalishe cash crops zingine, ndio tuweze kukuza uchumi, ndio tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani jameni? Waulile kabisa, mnanielewa? So tuko hapo pamoja, mimi nawapenda sana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hizo ni baadhi ya promises ambazo William Samoei Ruto amewapea watu wa Kakamega siku ya leo. Promises ambazo, mtazamaji wangu, hatujui kama zitatimizika ama zitakwama tu kama zile promises zingine ambazo William Samoei Ruto amekuwa akiziacha maeneo mengine hapa nchini Kenya. Lakini inaonekana sasa hivi William Samoei Ruto anapendelea Kuelekea kule Western. Sasa hivi amekuwa na ziara zaidi ya tatu akielekea kule Western na Luo Nyanza bila kuzuru maeneo mengine. Kwa hivyo huenda hizi promises ambazo anawapea watu wa Nyanza na pamoja na kule Western huenda zikatimizika. Lakini mtazamaji wangu, wananchi wanaendelea kuhisi ya kwamba nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu bado gharama ya maisha inazidi kupanda, mambo ya high taxation, visa vya ufisadi vinazidi kushuhudiwa, abductions. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo mtazamaji wangu sasa hivi yanaendelea kuwakwaza, kuwaumiza wananchi na wananchi kuendelea kuichukia serikali ya William Samoei Ruto. Na pia siku ya leo William Samoei Ruto amezungumza kuhusiana na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, akisema ya kwamba huyu ni bora zaidi kuliko yule ambaye walimng'atua mamlakani, yule Rigathi Gachagua, akisema ya kwamba huyu Kithure Kindiki sio mkabila, huyu Kithure Kindiki sio wa mambo na shares, huyu Kithure Kindiki sio wa kuweka mitego. Lakini kitu kimoja anastahili kujua ya kwamba Mlima Kenya haiwezi kurudi kwake sasa hivi, kwa sababu huyo Rigathi Gachagua ambaye anasema alikuwa ni mkabila ndio alienda na Mlima Kenya, ndio manake hata haijakuwa rahisi kwa huyu William Samoei Ruto kufanya ziara zake kule Mlima Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.